Saini kwa wale walio chini yao kuhakikisha ya kwamba tatizo la lishe linalotukabili, ambalo mkoa wetu ni katika mikoa ambayo imeathirika sana na tatizo hili, tunalishughulikia kikamilifu. Tunatoa elimu, tunatoa hamasa ya wazazi na walezi kulisha watoto, lakini pia tunatenga fedha kwa ajili ya eneo hili ili kupunguza athari za udumavu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tulisaini mkataba huu mwaka 2017 na malengo yake ilikuwa ni kuhakikisha kila ngazi tunaipa majukumu maalum kwa wilaya, kurugenzi, watendaji mpaka kwenye kata chini. Sababu tatizo hili ni tatizo ambalo liko kwenye ngazi zote. Lakini kwa nini tulifikia hatua hii? Nafahamu katika nchi tuna tatizo la lishe, lakini specifically kwenye mkoa wetu tuna tatizo kubwa la lishe. Mkoa wetu ni moja katika mikoa ambayo ina hali mbaya sana kwenye eneo hili la lishe, na malengo yamewekwa angalau ifikapo mwaka 2021 tuwe tumepunguza angalau kwa 35% tatizo la udumavu. Kwa hiyo mkataba huu tumeusaini, tumepeana majukumu ngazi mbalimbali, lakini leo tunafanya tathmini ya kuona hali ikoje ya utekelezaji katika kipindi cha Julai mpaka mwezi Disemba. Sasa niwapitishe tu kwa ufupi kuwakumbusha hali yetu ilivyo katika mkoa wetu. Hali ya udumavu kwenye mkoa wa Iringa ni 47%. Sasa hapa nikawa namuuliza dokta hapa akanipa jibu, lakini nataka kuliverify. Hii 47 ni ya watu wote au ni ya watoto chini ya miaka 5?
Ni ya watoto wa umri wa chini ya miaka.
Maana nataka kushtuka kwamba naongoza mkoa mgumu kweli kweli ambao 47% ya watu wake wote wana udumavu. Lakini it might be the interpretation, kwa sababu tunaposema 47% ya watoto chini ya miaka 5 wana udumavu, maana yake kila watoto 100 watoto 47 wana udumavu. Na ukiiweka katika watoto 10, manake watoto 4.7 katika kila watoto 10 chini ya miaka 5 wana tatizo la udumavu. Sasa tafsiri yake unajua ni nini rasi? Hawa si ni chini ya miaka 5? Kwani wakivuka baada ya miaka 5 ule udumavu unapona? Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hata wale ambao wanazidi miaka 5, 47% au inayokaribiana na hiyo, wana tatizo la, kwa tafsiri hizo za hesabu. Kwa hiyo unaweza ukaenda miaka 10 na kama udumavu ule unaendelea, unaweza ukaendelea miaka 30, miaka 40. Kumbe tunaweza kuwa na hatari ya kwamba tuna mkoa ambao tusipoangalia tuna idadi kubwa ya watu ambao wana tatizo la udumavu. Kwa hiyo kama hakufanyika intervention za kitaalamu za kitabibu katika kipindi hicho cha baada ya miaka 5, maana mtu hakai miaka 5 daima. Mtoto anavuka miaka 5 atakwenda 6, atakwenda darasa la kwanza. Kama hakufanyika intervention za kitabibu, mtaalamu atatuambia hapa kama tatizo hili linaweza likapona tu hivi hivi. Kama haliponi hivi hivi bila intervention za kitaalamu, maana yake ni nini? Uko uwezekano wa kutengeneza Asilimia 47 ya wananchi wenye tatizo la udumavu. So this is very dangerous. Sio kitu cha kufikiri kwamba ni jambo la kawaida. Maana yake walimu wetu watakuwa wanafundisha madarasani asilimia 47 ya watu wenye nini? Wenye udumavu. Sasa hapa ndo rasmi tutapambana na kupandisha ufaulu. Kumbe watoto wetu kule wameibuka na tatizo la udumavu. So this is very dangerous. Na hata wenye viwanda wanaajiri watu watakuwa wanagombana na wafanyakazi. Wafanyakazi hawaelewi, wanaiba mafuta, wanaiba mota, wanaiba mbao, kumbe shida kubwa ni udumavu. Kwa hiyo kesi zinaenda jeshi la polisi kule, mnahangaika na watu. Jamani, mbona mmepata ajira, fanyeni kazi kwa uaminifu. Kumbe yule mtu hata kukuelewa hawezi kukuelewa. Haelewi, maskini, kichwa kimedumaa, uwezo wa kufikiri. Nitakuja kwenye madhara ya udumavu, nitakuja kuona. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo ni lazima, ndio maana nimefurahi kuwaona viongozi wa dini na baba askofu leo. Jambo hili lazima lisemwe kwenye nyumba za ibada, kwenye familia zetu, kwenye mikutano ya hadhara, lazima tulizungumze na elimu iweze kuwafikia wananchi wetu. Vinginevyo tunatengeneza taifa la watu ambao hawawezi kufikiri vizuri. Watoto wenye miezi 6 hadi 10 hadi 23 wanaopewa milo inayofikia viwango vyenye ubora ni asilimia 12. So unapozungumzia miezi 23 maana yake ni miaka miwili kasoro. Watoto wenye miezi 6 mpaka miaka miwili, tuseme kwa lugha nyepesi, wanaopata mlo wenye virutubisho wenye viwango vinavyokubalika katika watoto 100 ni watoto 12 tu. Katika watoto 10 ni mtoto huyu nukta mbili. Kwa hiyo inayobaki asilimia 88 katika watoto 100 hawapati vyakula wanasema vyenye viwango, mlo wenye viwango vinavyokubalika. Sasa hii ni hatari. Manake katika kila watoto 10 ni mtoto 1.2 ndio anapewa chakula chenye viwango. Sasa ukienda kwenye watoto miezi 6 hadi 23, milo inayopatikana kulingana na umri wa mtoto. Sasa maana mtoto ana stage za ukuaji kulingana na umri wake unavyokuwa, ni watoto 23 kati ya watoto 100. Kina mama 100 wenye watoto 23 ndio wanawalisha kulingana na umri. Kwa hiyo inawezekana hawa 77 wao chakula anachokula mtoto vile ni hicho hicho, pamoja na kwamba mtoto umri umebadilika. This is again another danger ambayo tunakabiliana nayo. Sasa ukienda kwenye mchanganyiko wa vyakula, matunda, hali ni mbaya. Watoto 25 kati ya 100. Sasa tutarajie nini? Kama tuna watoto ambao wanakula mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti, mboga mboga, matunda 25 kwa katika watoto 100, nini madhara yake? Ukuaji wa ubongo. Ubongo una hatua za ukuaji, brain development unakuwa umeathirika. Tunakuwa na watoto ambao ukuaji wao wa ubongo hauendani na ule utaratibu wa kawaida unaotakiwa. Sasa wataalamu wana neno wanasema delayed mental development. Hizi za kutokulisha watoto vizuri tunatumia kiasi gani kwa mwaka kama taifa?
Zaidi ya trilioni 3.
Trilioni 3. Kwa hiyo katika fedha zetu tunazozikusanya kwa mwaka mzima, ambayo sasa tunakusanya trilioni 1.9, tunatumia almost mapato ya miezi miwili kushughulika.
Na matatizo yanayotokana na udumavu 3 trillion. Sasa zile zinakwenda kwenye matibabu, kwenye dawa, kwenye kuwahudumia, kwenye kugharamia shughuli hizi. Hata hili tunalolifanya, tunahamasisha leo halmashauri zitenge pesa kusaidia shughuli za mapambano ya kuhakikisha watu wetu wanapata lishe bora. Fedha zinatumika hizo trilioni 3 katika nchi. Sasa tatizo likiwa kubwa zaidi, maanake fedha za maendeleo zitapelekwa kwenye kushughulikia tatizo la udumavu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, ina economic implication kubwa. Katika maadui wakubwa nadhani ambao tunapaswa kushughulika nao ni pamoja na adui udumavu, kwa sababu anatuletea shida ya kupambana na ujinga, umasikini na maradhi. Bajeti ya trilioni 3 inatumika katika eneo hili, lakini huwezi kuiona kwa macho ya kawaida kwa sababu inakwenda katika mfumo wa matibabu ya watoto, matibabu ya watu wazima, hasara zinazotokea katika biashara, hasara zinazotokea katika maeneo ya kazi na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, baada ya kueleza maelezo hayo, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufungua mkutano, lakini sisi serikali tunawashukuru wadau wameamua kuungana na sisi, lakini sekta binafsi, wazazi, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa halmashauri, janga hili ni letu sote, kwa sababu hata nyinyi mtafika mahala mnahutubia mikutano ya kisiasa, unaeleza kazi ulizozifanya. Sasa kama 47% ya watu unaowahutubia namna hiyo hawakuelewi, maana yake na wewe utakuwa na kazi kubwa sana. Utakuwa na kazi kubwa sana. Wewe unapomaliza kuhutubia watu wanapanga mstari, wanasema mkuu, unatuachaje? Miradi ya maji niliyoeleza yote haihusiani hata unatuachaje? Kumbe ni tatizo ambalo limekaa katika jamii, na this is very dangerous katika mapambano ya kimataifa, kwa sababu nataka niwape siri moja. Katika dunia, the most valuable resource is human resource. Hakuna rasilimali vital, valuable ambayo ina sifa za kushindana na mataifa mengine. Achana na habari za viwanda na nini na nini. Number one, wataalamu wanasema ni human capital, rasilimali watu, nguvu kazi. Ndio sababu China, India, uchumi wao wanafanya vizuri duniani. Watu wenye uwezo wa kufanya kazi, rasilimali watu. Kwa hiyo ukiharibu kwenye rasilimali watu, hauna nchi, huwezi kushindana na dunia. Rasilimali watu haiwezi kufikiri vizuri, haiwezi kufanya maamuzi vizuri, haiwezi kufanya kazi vizuri, haiwezi matatizo vizuri, katika viwanda, katika sayansi, katika shule, you are dead, huwezi kushinda. Hiyo ndio hatari kubwa zaidi ambayo tunaweza kukabiliana nayo kama taifa. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi mkutano huu wa tathmini ya mkataba wa lishe.